Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Afande Sele ameposti video clip akimzungumzia Chidi Benzi na kusema kuwa Chidi Benzi hawezi kupandishwa kwenye stage ya Wasafi Festival kwa sasa kutokana na kwamba Chidi Benzi ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, na hivyo kwenda mbali sana na kusema kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya hana tofauti na shoga. Labda kwa upande wako Chidi Benzi unaweza kuongeleaje swala hili?
Kwanza naomba samani kwa watu kusikia neno ambalo inawezekana alikuwa liko tayari watu kulisikia tena, kwa sababu tulisikia neno kama hilo hapo nyuma na watu wazima wenye akili zao timamu wakajaribu kufanya vitu vitatu ambavyo hilo neno likapotea na hiyo story ikapotea na ikaeleweka kwamba hiyo story imeshapita na mazuri yamefanyika na vitu vimerekebishika, lakini hilo neno ambalo amelitumia kwamba mimi ni mvuta unga, kwa hiyo ninaweza nikawa hivyo. Moja. Mbili, si niseme afande au niseme sielewi mbona imegeuka kama tena imekuwa majibizano. Mbona imegeuka kama yani sasa Chidi kasema nani kasema nani kasema Dudu Baya kasema afande why imekuwa kama majibizano? Alafu why afande anaingilia vitu ambavyo anajua hajui kitu, na afande ni mropokaji ambaye watu wote tunajua yani kama ni mropokaji yani, na ni mtu ambaye kiukweli anyway tunaishi tunakutana, ni mtu ambaye anajulikana afande, sio mimi anashindwa niongee nini, but why imegeuka kama majibizano? Why imekuwa kama Chidi kasema, Chidi kasema, fulani kasema, kamwambia, kamwambia. Sina noma na mtu yoyote, na matatizo yangu ya kidunia na shida zangu za kidunia na maisha yangu naishi na ya control, najua vipi naishi, vipi naenda, vipi napumua, vipi nakula, vipi namcheki nayempenda, vipi naongea na mamangu. I love my mom, napenda watu wangu nakopita na kukutana nao. I know me na survive vipi town. Bwana afande, please usiingilie kitu ambacho unajua, unajijua kabisa. Nitakutana na wewe utaanza kuniambia halafu unajua mwanangu, unajua mama, unajua mimi nyumbani Morogoro ujaja, Chidi tunakupenda, unajua. No, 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 no. Yani please now I don't think kama now ni muda wa masihara mengi. Najua umeichukulia kuongea as umeongea, but naomba iwe hivi. Naomba ibaki kuwa Chidi amesema hana noma na mtu yoyote. Sawa? Aliongea kitu ambacho najaribu kusema ameongea. Wanaochukulia na bembeleza kazi, of course mfanyakazi ni anayetafuta kazi na anayebembeleza na kuhitaji kazi. Naomba ieleweke hivyo. Wataochukulia amedata, ionekane ni medata na nichukulie hivyo. Ataichukulia Chidi anaongea kama wanadamu wote wanaoongea dunia tofauti, wanaosema Chidi yuko sawa, Chidi kasema kweli, Chidi yuko sawa, Chidi hana neno, Chidi yuko sawa. Watu wanajua niko sawa. So sijui vipi imekuja kugeuka kama napata picha, inawezekana watu wapo huko kwenye shughuli zao wanadiscuss vyumbani huko, hata wale ambao waongeagi sasa hivi watakuwa wanaongea, kila mmoja atakuwa na story yake. Sasa mimi Chidi aliwahi nifanya hivi, mimi Chidi hivi, mimi Chidi kaniibia, mimi Chidi na muone mimi story ni kwamba kaniibia, kanikaba, kanikimbiza, kanifanyia, kanipola, kanichukulia, kanifanyia, kanifanyia, which kitu ambavyo najua hata sifanye. Yani why imegeuka kama tunajibizana? Nachojiuliza ni why imegeuka kama tunajibizana. Please msitengeneze kwa kutokea kutoka nilichokiongea maji.
Niliyoyataja sidhani kama kulikuwa kuna rasta wa Morogoro. Even now I don't want to, sitaki hata kutaja. Sidhani kama nilikutaja ulihusika kwenye habari yoyote ile. So jua kwamba naomba wananchi wajue na mimi wajue kwamba alikutaja kwenye chochote aliongea Chidi, hajakutaja. Husiki, hujui chochote kinachowekwa kwenye picha hizi ambazo ukiona kamera unashoboka na kile ambacho kipo kweli kwenye kapeti wanaume wanaishi. Wewe umeingia kwa kuangalia usawa wako, haina noma. Ninakukata na kuhesabia kama mtu ambaye hahitajiki kwenye jamii. A real nigga ni yule ambaye anaweza kucontrol feelings zake na kucontrol kutaja majina ya wenzake. A real nigga ni yule ambaye anaacha vita ile ipigane ili mradi yeye asubiri vita yake apigane. A real nigga ni yule ambaye ndani ya chumba hapigi kelele. Umeelewa sijui? Ndani ya chumba yule anayepiga kelele yule ndo ambaye pekee anaonekana kama hawezi kukaa ndani ya kile chumba. Ndani ya kile chumba mimi sipigi kelele. Nilichokiongea niliowataja na eka nyuma, tusameane, yamepita, tunaendelea na vitu vingine, habari zingine, stories zingine. Kuanzia bwana Rasta Morogoro ulivyonitaja kwenda mbele, naichukulia kama ni personal issue, me and you. Popote tutakutana, it's me and you. Nikuulize what ambacho kina kuonesha mimi nafanana na yule mtu ambaye ulimtaja. Siongelei matukio ya nyuma, naongelea kuanzia sasa hivi mpaka nitapokutana na wewe, na iwe ni mimi na wewe, mamangu aingilii, babangu aingilii, I don't know about you, but ni mimi na wewe.